Lakini tunakuwa tumetolerate upuzi kanisani. Kuna mama ako pale mbele anaimba tu mkundu, lakini ni sawa, bas anasifu Mungu ni sawa.
Facts.
But talent hakuna.
Ah, mama, wacha nikwambie.
Gospel ni message, achana na talent.
Wacha sikia.
Hapana bwana.
Watu wachache wananga message. Message ilikuwa wenye walikuja before. Mwenye alitunga ngoma na alikuwa na me.
Stage.
Ukikuja hapa Zangila Moyo, ini sisimui. Mwenye alikuwa na message alishaenda.
Haifanyi nini?
Aini sisimui.
Haikusisimui.
Kitu najaribu kukushow ni wewe kuwa na talanta, kuwa na sauti. Mimi siwezi sikiza injili.
Bro, gospel ni message.
Umeshaisikia ngoma za gospel?
Wa kuabudiwa.
Wa kuheshimiwa ni wewe Mungu.
Sasa hapo unataka talent gani?
Shida yangu inakuanga
Usikia message.
No.
lakini
Sikia, kuna mwenye ameimba hivyo na kuna amesema wakuabudiwa
mwabudiwa na kuheshimiwa ni wewe.
Au unaona anajifanya show off.
Hey.
Wewe sikia.
Bro, wewe unataka kuplease Mungu na show off.
Lakini watu unajaribu kusema gospel haifai kuwa na creativity.
Imba tu bana. Mm-mm.
Juu
Creativity si Mungu ashaandika Bible jamani.
Gospel ni Mungu alishamaliza.
sasa unaona kama for example kuna ule mama anakuanga huko Tanzania anaitwanga Bahati Bukuku.
Bukuku.
Anafunguanga tu Bible verse.
Ndio hiyo.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu katika malisho yangu.
Lakini kwa nini ongea Dante. I will secure you. I will secure you. Ongea. Lakini Bukuku ya Bukuku. Usitoke huko.
Bahati Bukuku.
Si message, sauti ya Bukuku naye.
Wanataka kumtoa ongea hata dialogue. Hadi washakuambia watakutetea bana kwa.
Si wanitetee.